Kuiombea nchi yetu na kuliombea Bunge. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba ibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie rais wetu hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanaomshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Mheshimiwa, tukae. Katibu.
Hati za kuwasilisha mezani.
Hati za kuwasilisha mezani. Waziri wa Fedha na Mipango. Kwa niaba yake Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Hamad Chande.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kuweka mezani maelezo ya Waziri wa Fedha na Mipango kuhusu muswada wa sheria ya fedha wa mwaka 2022, The Finance Bill 2022. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Bajeti. Kwa niaba yake Mheshimiwa Abbas Gulam Talimba.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya bajeti na kwa mujibu wa kanuni ya 43 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020, naomba kuwasilisha mezani maoni ya kamati ya kudumu ya bajeti ya kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti kuhusu mswada wa sheria ya fedha wa mwaka 2022, The Finance Bill 2022. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana Katibu.
Maswali.
Maswali waheshimiwa wabunge, tutaanza na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, ninapenda kujibu swali la Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara ya Utegi Kirongwe yenye urefu wa kilomita 48 inaendelea kufanyiwa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina. Kazi hii inatarajiwa kukamilika mwezi Agosti mwaka 2022. Baada ya usanifu kukamilika na gharama za ujenzi kujulikana, serikali itatafuta fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, majibu ya serikali kwa kweli yanasikitisha. Barabara hii ni ahadi tangu awamu ya tatu ya hayati Mkapa. Sasa maswali yangu mawili ya nyongeza. Tuna barabara ya kiusalama ambayo iko jimbo la Tarime vijijini, inaanzia jimbo la Rorya inapita Susuni, Mwema, Sirari, Mbogi, Gwitiryo mpaka Nyanungu. Barabara hii imekuwa ikiahidiwa itajengwa kwa kiwango cha lami mpaka leo. Ni lini sasa barabara hii itaenda kujengwa kiwango cha lami ili kuweza kuimarisha usalama pale mpakani? Swali la pili, kuna barabara ya kuanzia Kowaki, kuanzia Utegi inapita Kowaki kwenda Kinesi. Ni barabara pia ambayo imeahidiwa toka awamu ya 4, lakini mpaka leo haijajengwa. Na barabara hii ni muhimu sana kwa uchumi, ukizingatia kule tunaziwa tunavua samaki na mazao mengine. Ni lini barabara hii itaenda kujengwa kiwango cha lami ili kuweza kuchechemua uchumi katika jimbo la Rorya na mkoa wa Mara kwa ujumla?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo.
Mheshimiwa Spika, barabara aliyoitaja ya ulinzi ambayo inaanzia hapa Kirongwe kupita Mriba hadi Kegongo ni barabara ya ulinzi kati ya Tanzania na mpaka wa Kenya. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kwa sasa serikali inahakikisha kwamba barabara hii inapitika muda wote wa mwaka. Kwa hiyo imetengewa fedha kuhakikisha kwamba inatengenezwa kwa kiwango cha changarawe ili iweze kupitika kuimarisha ulinzi. Lakini barabara aliyotaja ya Koaki kwenda Kinesi tunajua inaunganisha Koaki na bandari, na ni kweli ni barabara ya uchumi sana kwa mkoa wa Mara na hasa kwa jimbo la Rorya. Na tunachofanya sasa hivi pia ni kuhakikisha kwamba tunatenga fedha, na akiangalia kwenye bajeti ya mwaka huu tumetenga fedha za kutosha kuhakikisha kwamba tunaitengeneza iweze kupitika, kuhakikisha kwamba tunaitengeneza iweze kupitika wa kina.
Mwakitolyo mpaka Solwa ni barabara ya kimkakati na iko kwenye laini ya Chama cha Mapinduzi. Je, ni lini ujenzi wa kiwango cha lami utaanza?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Christine Mzava, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara aliyoitaja ya Kahama kwenda Solwa imeshafanyiwa usanifu wa kina na sasa serikali inatafuta fedha ili kuijenga kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Agnesta Lambert, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Spika, barabara ya Morogoro Dodoma ni barabara ambayo inatumiwa na wananchi wengi na hususan viongozi wa kiserikali na wanadiplomasia wa kigeni wanapokuwa wanatembelea makao makuu. Mheshimiwa Spika, barabara hii imekuwa chakavu maeneo mengi na hususan kutoka Dumila Gairo. Swali langu, serikali ina mpango gani wa kujenga barabara hii ili kuondoa vifo vya ajali vinavyotokea na kunusuru maisha ya wananchi? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Agnes Lambert, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba barabara hii imechakaa na trafiki imeongezeka sana. Tayari tumeshafanya usanifu wa kina ikiwa ni pamoja na kuipanua hii barabara. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba katika bajeti tunaweza kwenda kuitengeneza kuiendea sasa hivi, maeneo mengi ambayo ni korofi yatakarabatiwa ikiwa ni pamoja na mpango wa kuifumua barabara nzima ili kuipanua, lakini pia kupunguza hizo ajali na mashimo ambayo yapo. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Eid Kasim Eid, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, barabara inayotoka Bulyanhulu kwenda Kahama ni barabara ya kimkakati na inachangia pato kubwa katika nchi hii. Sasa swali langu ilikuwa ni lini sasa serikali itaanza ujenzi wa barabara hii ambayo kimsingi ni barabara ya muda mrefu na muhimu sana katika jimbo la Msalala?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kasim Idi, mbunge wa Msalala kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara iliyotaja kutoka Bulyanhulu kwenda Kahama ipo kwenye mpango wa bajeti tuliyoipanga, lakini pia ni barabara ambayo wenzetu wa mgodi wa Tembo Barrick wamekubali kusaidia serikali kuijenga hiyo barabara. Kwa hiyo tayari serikali inaendelea na mazungumzo na wenzetu, lakini pia serikali imepanga bajeti kuanza kuijenga hiyo barabara kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Maimuna.
Kwa kunipa nafasi, naomba kumuuliza Naibu Waziri wa Ujenzi, ni lini serikali itatafuta fedha ya kukamilisha ujenzi wa barabara ya Amkeni Kitangali hadi Mtama kwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Maimuna Mtanda, mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara aliyoainisha Serikali inaitambua, tutakamilisha kwanza kufanya usanifu wa kina, alafu baada ya hapo serikali itatafuta fedha ili kuijenga kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mwita Boniface Getere, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, naomba niulize swali la nyongeza. Barabara ya Nyamswa Bunda Bramba na barabara ya Sanzati Mgeta Nata, wananchi wamebomolewa nyumba zao. Ni lini wananchi hao watapewa fidia ya nyumba zao?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mwita Getere, mbunge wa Bunda Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara mbili alizotaja kwenda upande wa Nata ni barabara ambazo zinajengwa kwa kiwango cha lami. Tayari tulishafanya tathmini na sasa hivi Wizara ya Fedha inafanya uhakiki wa mwisho ili kuandaa malipo kwa wananchi ambao wamepisha ujenzi wa hizo barabara mbili. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Ni lini barabara kutoka Ryazumbi hadi Kabwe?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Bupe Mwakang'ata, mbunge wa viti maalum mkoa wa Rukwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara ya Lyazumbi Kawe ni barabara ambayo ilikuwa finyu. Cha kwanza ambacho serikali imefanya baada ya kujenga bandari ilikuwa ni kuipanua ile barabara ili iweze kupitisha magari makubwa, lakini pia kujenga madaraja ambayo sasa yanaweza kahimili magari yenye uzito mkubwa. Na hatua ya sasa ni kukamilisha usanifu ili kuijenga barabara hiyo kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Taska Restuta Mbogo, mbunge wa viti maalum, swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Fatma Taufik. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Fred Atupele Mwakibete, majibu.
Kwa nchi jirani za Kongo, Burundi na Rwanda. Je, serikali haioni sasa imefikia wakati kuharakisha kujenga reli hii ili wananchi wa maeneo hayo waweze kupata tija? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Taufik, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba serikali inatambua umuhimu wa reli hii na inatambua kwamba nchi jirani kama Kongo, Zambia ni wadau wetu na ndio tunaofanya nao kazi na mizigo mingi inatoka katika hizo nchi. Kwa maana hiyo, serikali kupitia bajeti yake ya mwaka wa fedha ujao wa 2022/2023 imetenga kiasi cha shilingi milioni 199.4 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa reli hii.
Mheshimiwa Moshi Selemani Kakoso, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Kukamilika kwa barabara ya kutoka Tabora kwenda Mpanda na kukamilika kwa ujenzi wa bandari ya Karema ni kishawishi kikubwa sana cha nchi jirani ya DRC Congo kutumia huduma ya bandari ile, na wameshaanza kuleta hiyo huduma. Serikali ina mpango gani wa haraka zaidi kukamilisha kile kipande cha ujenzi wa kutoka Mpanda kwenda Karema ili kiweze kuwa kiunganishi na nchi jirani?
Hicho kipande Mheshimiwa Kakoso ni cha barabara au ni cha treni?
Cha reli cha kutoka Mpanda kwenda Karema.
Maana ulianza kwa maelezo ya barabara, sasa nikataka kujiridhisha wa barabara ameshatoka hapa mbele. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Kakoso kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua kwamba kwanza tumejenga hiyo bandari ya Karema na upande wa pili ni Kalemie kwa wenzetu Ukongo, na wizara kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kukamilisha kipande hiki cha Mpanda Karema. Ndio maana tumetenga kiasi hiki cha fedha, kiasi cha shilingi milioni 199.4 ili iwe na tija hiyo barabara, lakini pia iwe na tija hii bandari yetu ambayo tumejenga ya Karema. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Sebastian Kapufi, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Ujenzi wa treni, Mheshimiwa Spika, hauwezi ukaacha mbali ujenzi wa vituo vya reli. Kituo cha reli cha Mpanda ni chakavu. Waziri anasema nini katika kuhakikisha kituo kile kinajengwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Sebastian Kapufi kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi kama ifuatavyo. Ni kweli tunatambua kipande hiki cha kutoka Kaliua Mpanda ni kina changamoto ya miundombinu, lakini pia pamoja na station. Nataka ni kuhakikishie Mheshimiwa Mbunge katika bajeti ambayo Bunge imetuidhinishia ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kupitia TRC, shirika letu la reli nchini, tumetenga kiasi cha shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa station iliyopo pale Mpanda mjini pamoja na kuboresha miundombinu mingine katika reli hii ya Mpanda Karema. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Japhet Hasunga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kuna treni ya Tazara ambayo inatoka Dar es Salaam mpaka hadi Tunduma. Je, upi mpango wa serikali wa kuhakikisha kwamba inaipanua treni hiyo ili iwe ya mwendo kasi na iweze kukidhi mahitaji ya nchi yetu kwa nyanda za juu kusini?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Japhet Hasunga kama ifuatavyo. Tunatambua kwamba reli yetu ya Tazara inaongozwa na nchi mbili kati ya Tanzania na Zambia. Kumekuwepo na changamoto nyingi katika uendeshaji wa reli hii, lakini habari njema Mheshimiwa Spika ni kwamba ndani ya mwezi huu ifikapo tarehe 30 ya mwezi huu mawaziri wa pande zote mbili kutoka Tanzania na Zambia watakutana. Lakini pili, tunataka tubadilishe sheria. Hivi sasa sheria inayotumika ni sheria ya tangu ilivyoanzishwa Tazara. Sasa sisi upande wa Tanzania tukitaka tuwekeze tunashindwa kwa sababu ile sheria imetubana, na tayari maandiko maandalizi ya sheria hii yameshapitishwa. Kwa tunasubiri sasa kikao hiki cha mawaziri watakapokaa, alafu hizo sheria zije ndani ya Bunge la Tanzania na upande wa Zambia ili tuweze kuisha hii reli. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Tunza Malapo, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Nataka kujua serikali imefikia hatua gani katika ujenzi wa reli ya kutoka Mtwara mpaka Mbamba Bay. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi ningependa kujibu swali la Mheshimiwa Tunza Malapo, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Ni kweli reli yetu ya kutoka Mtwara kuja Mbamba Bay pamoja na matai mawili ya Liganga na Mchuchuma imetengewa fedha kiasi cha shilingi milioni 100, lakini pia tumepata ufadhili wa SADC kiasi cha dola za Kimarekani milioni 6 na upembuzi yakinifu na usanifu wa kina tayari umekwisha fanyika katika reli hii. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Mariam Kisangi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi niweze kuuliza swali la nyongeza. Je, serikali ina mpango gani wa kuboresha treni inayotoka station kwenda Pugu inayojulikana kwa jina ya treni ya Mwakiembe kwa kuweka miundombinu ya vituo ili kuepusha ajali zinazojitokeza baina ya treni na magari?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mariam Kisangi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Ni kweli treni hizi ambazo zinatusaidia sana mji wa Dar es Salaam, hususan kipindi cha asubuhi na jioni ambacho kunakuwa kuna foleni kubwa, kuna changamoto baadhi ya maeneo, na sisi upande wa shirika kupitia shirika letu la reli nchini tumejipanga kuboresha maeneo yote, hususan maeneo yale makutano kati ya barabara na treni ili kuweka alama, na alama hizi zitaendana na elimu pia kwa jamii katika mazingira hayo, kwa sababu wakati mwingine treni inapopita kunakuwa kuna changamoto pia ya watu kupita na huwa inatokea hizo ajali. Kwa hiyo tumejipanga kutoa hiyo elimu, lakini tutaendelea kushirikiana na vyombo vingine vya dola hususan polisi kwa ajili ya kuelimisha jamii katika maeneo hayo ambapo kuna makutano kati ya barabara na reli. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dr. Christina Ishengoma, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza kabisa naishukuru serikali na baada ya kuishukuru serikali nauliza kuwa ni lini reli ya mwendokasi kuanzia Dar es Salaam mpaka Morogoro itaanza kazi, tegemeo la serikali. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Ishengoma, mbunge wa viti maalum kwa Morogoro kama ifuatavyo. Kwanza nitumie Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutoa fedha takriban zaidi ya trilioni 6.5 kwa wakandarasi wote katika standard gauge. Lakini pia tumeingia mikataba zaidi ya dola za Kimarekani 7.2 bilioni, takriban trilioni 15 pamoja na VAT. Sasa reli hii ya kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro yenye urefu wa kilomita 300 tunategemea itaanza rasmi mwezi wa 9. Operation zake zote zitaanza mwezi wa 9 na mwezi wa 8 yataingia yale mabehewa pamoja na vile vichwa, kwa sababu sasa hivi tunachokifanya ni kufanya testing kwa maana ya vituo, station kwa station, umeme, signals na kila kitu ndicho kinachofanyika kwa wakati huu. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, swali la nyongeza.
Asante Spika kwa kunipa nafasi ya swali la nyongeza. Ninajua kabisa uchumi wa nyanda za juu kusini unategemea pia reli ya Tazara. Tunajua kwamba kama ulivyosema mnataka kubadilisha sheria, lakini bado mabehewa ni chakavu na wateja ni wengi. Tunajua tukitumia treni hiyo tutasaidia kurahisisha barabara kupona wakapeleka kwenye treni. Ni lini serikali sasa itawekeza zaidi kwenye kuleta mabehewa mapya na kutengeneza miundombinu vizuri?
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mbunge Sophia Mwakagenda, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Kama nilivyosema, nilivyojibu swali la msingi kupitia swali la nyongeza kupitia Mheshimiwa Japhet Hasunga kwamba kilichokuwa kimetubana sana kama nchi ilikuwa ni mkataba tulioingia. Kwa hiyo ilikuwa hauwezi kufanya namna yoyote ile, hata kama nchi inatoa trilioni 1 hivi sasa, lakini upande wa pili wasiwekeze chochote, automatically hiyo fedha baadaye mtagawana equal. Kwa hiyo mwarobaini wa TAZARA ni hii sheria ambayo nimesema tarehe 30 Juni ya mwezi huu mawaziri wetu watakutana na sheria ile itakuja ili na sisi tuwekeze upande wa Tanzania na wao wawekeze upande mwingine. Lakini zaidi Mheshimiwa Spika, nimtoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge pia kwamba sheria iliyopo kwa sasa inaruhusu pia wawekezaji binafsi. Kwa hiyo kupitia PPP tunawakaribisha wawekezaji binafsi ili tuweze kununua hayo mabehewa. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Dr. Rita Enespher Kabati, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Asante.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Rita Kabati, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, marekebisho ya sheria tajwa yalishaletwa bungeni na kupitishwa tarehe 7 Februari mwaka 2022. Kwa sasa serikali ipo katika utaratibu wa kuandaa kanuni za kusimamia mamlaka ya usimamizi Na kuziwezesha kibajeti kwa lengo la kuhakikisha wanufaika wa mkataba huu wa Marrakesh wanapata machapisho mbalimbali watakayohitaji katika upataji wa elimu na habari, ikiwa ni pamoja na kudhibiti machapisho ambayo yatakuwa kinyume na utaratibu wa sheria za nchi. Asante.
Mheshimiwa Rita Kabati, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niulize maswali madogo ya nyongeza. Kwanza nianze na kumshukuru Mheshimiwa Waziri, serikali kwa ajili ya majibu haya ya sheria hii ya Marrakesh. Na kwa kuwa sheria hii inaruhusu authorized entity inaweza kuzalisha kazi ya msanii bila idhini yake kwa matumizi ya beneficiary person. Je, serikali imewajulisha wadau juu ya hili? Swali langu la pili, je, mchakato wa kanuni unategemea kukamilika lini ili wanufaika hasa watu hao wenye ulemavu waweze kunufaika na sheria hii?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, majibu.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa niaba ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Dr. Rita kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa Dr. Rita kwamba wadau wameshirikishwa wakati wa kuandaa sheria hii, lakini kama kutakuwa na uhitaji wa kuendelea kuwashirikisha, Mheshimiwa Spika, wizara yetu iko tayari kuendelea kuwashirikisha. Lakini swali lake la pili, alipenda kufahamu ni lini kanuni hizi zitakamilika. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema kwenye majibu yangu ya msingi kwamba tarehe 7 Februari mwaka huu tulipitisha sheria hii, naomba nimhakikishie Mheshimiwa Dr. Rita kwamba kanuni zipo katika hatua za mwisho, zikikamilika wadau pia tutawashirikisha waweze kuzifahamu. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Kuna swali lingine. Mheshimiwa Hamis Mohamed Mwinjuma, mbunge wa Muheza.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Hamisi Mohamed Mwinjuma, mbunge wa Muheza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali ina mpango wa kuruhusu watu binafsi na taasisi kuanza kukusanya mirabaha na tayari mapendekezo yameshaletwa kwenye Financial Bill ya mwaka 2020-2022. Aidha, inapendekezwa COSOTA kubaki na jukumu la kusimamia hakimiliki na jukumu la ukusanyaji na ugawaji wa mirabaha kwenda kwa taasisi au wadau binafsi, yani Collective Management Organization CMOs. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Hamis Mohamed Mwinjuma, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, na nashukuru kwa majibu ya kutia moyo ya serikali, na swali moja tu la nyongeza. Kwa vile swala hili linakuja na maslahi makubwa ya kiuchumi na kuna ushahidi wa migongano katika maeneo kadhaa ambayo CMOs zimewahi kuruhusiwa, je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha migogoro miongoni mwa CMOs hizi binafsi haitakuwepo? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, majibu.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa niaba ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, naomba nijibu swali la nyongeza moja la Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, mbunge wa Muheza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba sheria hii ilipoanza kutekelezwa kwenye nchi zingine kuna migogoro ilijitokeza baina ya wadau. Mheshimiwa Spika, sisi tumejipanga. Baada ya hili kupitishwa na bunge hili, tutakaa na wadau wote wa tasnia mbalimbali katika sanaa, kama ni wanamuziki wa Injili, kama ni wanamuziki wa kizazi kipya, tutakaa nao, tutahakikisha uongozi wao tunaimarisha, lakini pia wanafahamu kwa nini CMO zikakusanye na COSOTA itasimamia swala zima kuhakikisha kwamba hawa watu waingii kwenye mgogoro.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Katiba na Sheria, Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe, mbunge wa Hai, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria napenda kujibu swali la Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe, mbunge wa Hai, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali ilikwisha peleka wataalamu wa kubaini kuwa ni kweli mahakama ya Hai ni chakavu na hivyo ilihitaji ukarabati. Mheshimiwa Spika, ukarabati katika mahakama hii ulikwisha fanyika toka Februari 2021.
Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Ni kweli mahakama hii imefanyiwa ukarabati, lakini swali langu la msingi ilikuwa ni ujenzi wa majengo mapya ya kisasa ya mahakama ya wilaya ya Hai. Maswali yangu mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, wilaya ya Hai mahakama zake za mwanzo karibu zote ni chakavu, mahakama ya Hai Kati, Masama na Bomang'ombe. Lakini pale Machame, mahakama ya mwanzo Machame tumeifanya ukarabati tena kwa kutumia vyanzo vya mbunge mwenyewe, mimi mwenyewe na mfuko wa jimbo. Swali langu ni lini mahakama hii kwa kuwa imeshakarabatiwa itafunguliwa na kuanza kufanya kazi? Swali la pili, wananchi wa kata ya Rundugai hususani kijiji cha Kikafu Chini wanatoka mbali sana kufata huduma za mahakama huku Bomang'ombe. Swali langu ni lini serikali itajenga mahakama ya wilaya pale Rundugai ili iweze kuhudumia pamoja na kata ya Mnadani?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Katiba na Sheria, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria nipende kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mafuwe kama ifuatavyo. Kwanza, nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa juhudi zake za kutusaidia kufanya ukarabati katika mahakama ile ya Machame, na kwamba kwa sasa imekwisha kamilika na inangoja tu kufunguliwa. Niombe muhimili wa mahakama uweke ratiba ya haraka ili waweze kwenda kuifungua ile mahakama na ianze kufanya kazi mara moja. Kuhusu swali la pili dogo kuhusu kata ya Rundugai, lini tunakwenda kujenga mahakama pale? Ni kwamba katika utaratibu wa kawaida ambao nadhani waheshimiwa wabunge wote mnao, nimewatumia kwenye mfumo, mmeona jinsi mikakati ya ujenzi tulionayo. Kimsingi tunakwenda kuanza ujenzi wa kila makao makuu ya tarafa kupata mahakama ya mwanzo. Kwa hiyo kutokana na Mheshimiwa mbunge na juhudi anazozionyesha, tutampa ushirikiano wa kutosha. Tutatembelea lile eneo kuona namna, kama ni makao makuu ya tarafa obvious iko kwenye mpango, lakini kama ni kwenye kata tu, tulikwisha eleza mwanzo kwamba kata itakayopata upendeleo ni ile iliyo mbali na huduma inayotolewa kwa sasa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mafuwe, tutakuwa bega kwa bega, kwanza kwa juhudi zako ambazo umetuonyesha, hatuhitaji kukuangusha. Asante.
Mheshimiwa Emmanuel Mwakasaka, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa na mimi nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mahakama za mwanzo katika jimbo la Tabora mjini karibu zote ni chakavu, ikiwemo mahakama ya kata ya Isevya, ambayo mahakama ile ya mwanzo mvua ikinyesha pale Isevya hata mahakimu wanashindwa kuingia mle ndani kwa sababu maji yanajaa kwenye ile mahakama. Je, serikali ina mpango gani wa kukarabati hizi mahakama za mwanzo katika jimbo la Tabora mjini?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Katiba na Sheria, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria nipende kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kasaka, mbunge wa Tabora, kama ifuatavyo. Ni kweli tunakiri kwamba mahakama nyingi zimechakaa sana, hasa hizi za mwanzo, na kama nilivyoeleza wakati na jibu hili swali la nyongeza la Mheshimiwa Mafuwe ni kwamba tunakwenda kuanza ujenzi wa mahakama zile zilizopo kwenye maeneo ya makao makuu ya tarafa, lakini mpango wa ukarabati unaendelea kwa nchi nzima, unaendelea katika yale majengo ambayo tunaona yanafaa kufanyiwa ukarabati. Lakini mahakama nyingi sana za mwanzo ni zile ambazo hazina vigezo kabisa, nyingi zilijengwa katika nyakati hizo, nyingi zinahitaji kufanyiwa maboresho makubwa na hasa ujenzi mpya kabisa.
Mheshimiwa Zuberi Kuchauka, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwanza nitoe shukurani zangu za dhati baada ya kupata fedha kwa ajili ya mjengo la mahakama ya wilaya, Lakini ziko tarafa za Makata na tarafa za Kibutuka. Tarafa hizi ziko mbali sana na hazina majengo ya mahakama. Je, serikali ni lini itaona umuhimu wa kujengea jengo la mahakama kwenye tarafa hizi mbili?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Katiba na Sheria, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria nipende kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Kuchauka kama ifuatavyo. Kwanza tunapokea shukrani zako na huu ndio mpango kazi wa wizara kuhakikisha tunaboresha majengo yote ya mahakama nchini. Kuhusu tarafa hizi mbili, tukuahidi tu kwamba katika mpango unaokuja ambao ni kuanzia bajeti hii na kuendelea, tunakwenda kuanza ujenzi wa mahakama za makao makuu ya tarafa nchi nzima, na ifikapo 2025 kila makao makuu ya tarafa itakuwa na majengo mapya ya mahakama.
Mheshimiwa Esther Bulaya, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Na mimi nichukue fursa hii kushukuru serikali kwa kutujengea mahakama ya wilaya ya Bunda imekamilika na inafanya kazi. Lakini katika wilaya ya Bunda mahakama za mwanzo zina hali mbaya. Nansimo jimbo la Mwibara wanatumia ofisi ya kata haifanyi kazi. Mgeta jimbo la Bunda vijijini, Kabasa jimbo la Bunda mjini, zote zina hali mbaya. Ni lini mtatujengea mahakama ya mwanzo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Katiba na Sheria, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria nipende kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Bulaya kama ifuatavyo. Kwanza tupokee shukrani zako kwa kukiri kwamba serikali inafanya kazi. Swala la uchakavu wa mahakama za mwanzo kama nilivyojibu muda mfupi uliopita ni kwamba tunaendelea na mkakati wa ukarabati kwenye majengo yale yanayowezekana kukarabatiwa, lakini tunakwenda kuanza ujenzi wa mahakama katika kila makao makuu ya tarafa hapa nchini, na ifikapo 2025 kama nilivyoeleza hapo nyuma, nchi nzima tutakuwa na mahakama katika kila makao makuu ya tarafa. Lakini mbali zaidi ni kwamba maeneo yoyote yale ambayo tutayabaini kwamba yako mbali na makao makuu ya tarafa, vile vile Mheshimiwa Spika, yanaenda kupata upendeleo.
Mheshimiwa Francis Kumba Ndulane, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Katika tarafa ya Kipatimu jimboni Kilwa Kaskazini, shughuli za mahakama ya mwanzo zimekuwa zikiendeshwa katika ofisi ya afisa tarafa. Je, ni lini serikali itawekeza maalum kwa ajili ya shughuli za mahakama ya mwanzo katika tarafa ya Kipatimu?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Katiba na Sheria, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Francis, mbunge wa Kilwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza huko mwanzo, najua wazi kabisa kabisa kwamba tuna mahitaji makubwa ya majengo ya mahakama katika maeneo mbalimbali na kwamba mpango unaokwenda sasa kuanza ni kuhakikisha kwamba tunajenga mahakama zetu katika makao makuu zote za tarafa nchini, lakini hapa Kipatimu ambapo unapozungumza tutaangalia kama ni makao makuu ya tarafa, na kwa sababu kuna ushahidi wa kutumika jengo la katibu tarafa, basi ni sahihi kabisa kwamba mpango huu ambao tunaanza kuutekeleza kwenye mwaka huu wa bajeti ambayo mmeipitisha, tunakwenda kuanza ujenzi katika maeneo hayo ambayo yamekosa mahakama. Asante.
Mheshimiwa Henry Nicodemus Maganga, swali la nyongeza.
Asante Spika. Wilaya ya Mbogwe inazo tarafa tatu. Tarafa ya Rulembela na tarafa ya Masumbwe hazina mahakama za kuridhisha. Je, serikali ni lini itaanza kujenga hizo tarafa ili wananchi waweze kupata huduma ya mahakama?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Katiba na Sheria, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria nipende kujibu swali la Mheshimiwa Maganga kama ifuatavyo. Ni kweli, naendelea kurudia neno langu kwamba ni kweli nakiri kwamba kuna uchakavu mkubwa wa majengo katika maeneo mbalimbali ya mahakama hapa nchini, lakini naomba nikiri kwamba vile vile wizara yangu inafanya kila aina ya maboresho kwenye mahakama na waheshimiwa wabunge wengi ni mashahidi. Tumeweza sasa hivi tunayo miradi kama 22 kwa kipindi hiki tu cha mwaka kwa ajili ya kujenga mahakama za wilaya ambazo nchi nzima kila mahali pameguswa. Kuhusu swala la eneo hili la Mbogwe, Mheshimiwa mbunge, Nikuhakikishie makao makuu zote za tarafa kwenye eneo hili zinakwenda kupata majengo mapya ambayo yatasaidia maboresho mazuri kabisa ya utoaji wa huduma za mahakama.
Mheshimiwa Hawa Mchafu Chakoma, swali la nyongeza.
Ninakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Spika, mahakama yetu iliyopo Mlandizi katika halmashauri ya wilaya Kibaha iko majengo yake yako katika hali chakavu sana, hayafai hata kukarabatiwa kwa kuwa yamejengwa kwa matope, miti na kusakafiwa simenti kwa juu. Je, ni upi mkakati wa serikali kuhakikisha inatujengea majengo mapya? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Katiba na Sheria, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria nipende kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Hawa Mchafu kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa kwamba maeneo mengi kama nilivyojieleza mwanzo majengo yake yamechakaa na mengi yalijengwa kwa kujitolea kupitia nguvu za wananchi huko nyuma, na kama ilivyo Mlandizi walijenga jengo la tope. Tunakwenda kuanza ujenzi wa haraka katika maeneo yote niliyoyataja ambayo ni makao makuu ya tarafa zote nchini. Muda wowote kuanzia sasa, baada ya bajeti hii kupita, miradi mingi sana inakwenda kuanza. Kwa hiyo naomba tu Mheshimiwa Hawa utuvumilie kidogo katika safari hii ya ujenzi wa mahakama, na muda mfupi ujao
Pembeni, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa.